Siku ya wafanyakazi, eh? Mei Mosi. Wale wenye kazi naona mnaendelea kusherekea. Haya, wale ambao hamna kazi mnafanya nini leo siku ya wafanyakazi? Bado unalalamika tu hamna kazi, hamna ajira. Sisi Wadada Center bwana, tuna fursa, tuna kazi, tena kazi nzuri sana, kazi ambazo ukizifanya kwa malengo unatoboa. Kwa hiyo kama huna kazi, siku kama ya leo ya wafanyakazi, sherehe, watu wanasherekea siku ya wafanyakazi Mei Mosi, wewe ambaye huna kazi, changamkia fursa. Wadada Center tuna fursa nzuri ambazo zitakuwezesha wewe kupiga hatua kuanzia hapo ulipo na kuweza kufika kwenye mafanikio yako unayoyataka. Mbuyu ulianza kama mchicha, na biashara ya aina yoyote, mafanikio ya aina yoyote, hata wajasiriamali leo ambao unawaona wamekuwa wamefika level za juu, walianza kama mchicha. Na neno la Mungu linatuambia kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo ya haradali, mbegu ndogo kabisa ambayo unaiotesha, unaipalili, unaiotesha, unasubiria iote, mvua zinyeshe au uweke maji iote, upalilie, usubirie tena, uweke mbolea, usubirie tena. Yani mfano wa mkulima, mkulima haanzi tu siku hiyo amelima alafu anatarajia kuvuna siku hiyo hiyo. Kinachowakwamisha watu wengi ambao wanalalamika hawana kazi ni kwa sababu wanataka kuvuna kabla hawajapanda, wanataka matokeo kabla hawajawekeza. Lazima uwekeze muda wako katika kujifunza, kupata maarifa, kufanya kazi. Hata hizi kazi za ndani hapa kwetu tuna professional, tuna smart, tuna traditional. Kwa hiyo huwezi kutaka kurukia professional, ndio unachoona. Ndio maana unaona tangazo linaweza likachukua muda mrefu sana. Matangazo yetu ya professional yanakaa muda mrefu. Why? Kwa sababu hatupati wale watu ambao wamejiandaa, watu ambao wamewekeza, watu ambao wameinvest katika ujuzi wa kupata maarifa sahihi yanayohitajika. Mtu hataki kwenda kusoma, vyuo vipo, hataki kwenda kusoma, lakini anataka kazi ambayo imetangazwa inayohitaji vigezo fulani fulani. Kwa nini usiwekeze huo muda ambao unaenda pale unachukua ujuzi, unasoma, unapata certificate yako? Ni ndio muda wenyewe huo, ndio katika zile process za mkulima, kwamba vitu vingi sana, yani tukichukua mfano wa mkulima, unaingia kwenye vitu vingi, unaanzisha biashara yako. Sisi Wadada Center tulikuwa tuna mshahara wa 100,000 tu zamani wakati tunaanza. Sasa hivi we are more than 10 years, lakini kidogo kidogo tunaenda. Leo unaona tumepanda, sasa hivi tuna mshahara 600,000 mpaka 800,000 ambayo hatujapata mtu. Kwa hiyo kama una sifa na vigezo, rudi kwenye matangazo. Kama una sifa, soma matangazo. Kama una sifa na vigezo, hatuna shida. Na sisi hatukurupuki, ndio maana hatuchukui mtu yoyote. Laiti ingekuwa tu ni kuchukua tu yeyote unampa mtu ambaye anahitaji huyo dada, basi nafikiri hata sisi hatuwezi kulasti. Lakini kwa nini tunahakikisha tunapata mtu sahihi? Na ndio utaratibu wetu. Bosi anayetaka dada tunamuuliza majukumu yako ili tuweze kumpa mtu ambaye ataweza kuyatekeleza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunajua hiyo ndio namna ambavyo sisi tunaweza tukasustain kwenye biashara, yani tutaendelea kuwepo. Of course changamoto zipo na tunadili na binadamu ambao ni vigeugeu kama vinyonga, leo yuko hivi, kesho yuko kule, amegeuka geuka. Well, lakini tunajitahidi sana, 95% we are really doing good, kwa sababu tunataka kutoa huduma nzuri ili tuendelee kukua. Na wewe ni shahidi. Unafahamu tumeanza huu mradi muda mrefu, na tulianza tukiwa na wasichana wa 100,000 moja wa traditional. Sasa hivi tuko kwenye level za professional. It means kwamba tunakuwa. Sasa huwezi kukua, hata ili tuweze kukua ilibidi tu study soko, tujue watu, mahitaji ya watu ni nini. Je, hawa dada traditionals wanaweza kumeet mahitaji ya hawa watu? No. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuweze kuvuta wale wadada ambao wana uwezo na skills za juu? Tunaongeza mishahara. So kuna vitu vingi, na nina imani now we are just started, yani ndio kwanza tunaanza. Why? Kwa sababu tunaamini kadiri tunavyoendelea kufanya kazi, kustudy mradi, kustudy mahitaji ya watu, tutaendelea kuboresha mradi huu. Kwa hiyo tunapoadhimisha leo siku ya wafanyakazi, kwa wewe ambaye upo unaangalia hizi kazi unaona kama sio zako, ni zako. Hapo ndipo unatakiwa uanzie. Acha kusumbua watu, acha kusema hamna ajira, acha kulalamika, acha kulialia na acha kusubiria. Hey, umeenda kusoma kitu ambacho watu hawahitaji anyway. Watu wengi ambao mnasema hamna kazi, tafsiri yake ni kwamba taaluma ulienda kusoma haina demand sokoni, yani no one needs hiyo taaluma yako, ndio maana. Lakini kuna mahitaji mengine, watu wana mahitaji mengine tofauti na ulichokisomea. So Navigate, yeah? Usibaki umestaki hapa hapo, oh, mimi nimesoma kompyuta, so what? Sasa hivi kila mtu, hata watu wadogo wanacheza na kompyuta. Kwa hiyo utasubiri tu kompyuta? Kasome mapishi, kasome usafi, kasome care za watoto ili uweze kubadilika kutokana na mahitaji ya soko. Huo ujumbe wangu ni muhimu sana, ni mkubwa sana kwa mtu ambaye atauelewa, lakini kwa wale ambao wako ready wanataka kazi, tukiwa tunasherehekea hii siku ya wafanyakazi, njoo ndugu yangu, njoo kafanye kazi, nenda changamka, kafanye kazi na ukae ukijua kabisa huwezi kufanya kazi leo leo ukafanikiwa leo leo. Process ya mafanikio inahitaji muda, you need time. Ndio maana Mungu ametupa muda hapa duniani. Huo muda ni ili wewe uweze kujinoa, uweze kujifunza, uweze kugundua kusudi lako, uweze kufanya vitu vingi. Sasa unabaki unasubiri muujiza wakati muujiza ni wewe. Yesu mwenyewe alikuwa anatoka anaenda kufanya miujiza. Wewe unatoka unafanya nini? Umekaa tu, unaenda kanisani unalialia, unaomba. Yesu alikuwa haendi kanisani kulialia na kuomba. Yeye alikuwa anaenda anafundisha, alikuwa anatoa, anafanya miujiza, na alisema kabisa kwamba kama utanifuata, kama utajifunza kwangu, utafanya hata zaidi. Means kwamba yani una potential kubwa ya kufanya vitu, lakini umelemazwa kifikra, unasubiri muujiza uje. Mimi nakwambiaje, muujiza ni wewe. Wewe ndio unatakiwa utoke. Hizo vision ulizonazo, ndoto ulizonazo, ndio wewe ndio unatakiwa utoke uzifanyie kazi, na katika kuzifanyia kazi hautaanzia juu, utaanzia chini. Alright? Hiyo ni message nzuri sana kwa siku hii ambayo tunasherehekea siku ya wafanyakazi, right? Haya jamani, mkaribie. Nimeona watu wanaulizia kazi. Kwa kawaida unawasiliana na sisi ili uweze kupewa maelekezo ya namna ya kupata kazi. Lakini hata wale ambao mnaulizia huduma zetu kwa maana mnataka wadada, utaratibu ni huo huo. Wasiliana na sisi kwa namba zetu za simu. Kwenye posti zetu, kwenye profaili zetu kuna namba za simu. Fanya mawasiliano, ukiona namba iko bize tuma message ili uweze kurudiwa kwa ajili ya kupatiwa maelekezo na utaratibu, aidha ni wa kupata kazi au ni wa kupata dada, yote utapewa kwa njia ya simu. Alright, ukiuliza kwenye DM, ukiuliza kwenye comment, sio mifumo sahihi, sio njia sahihi tunazozitumia kiofisi. Kwa hiyo unaweza kuuliza na usipate jibu. Lakini ukitumia namba zetu za simu, hata kama utachelewa kujibiwa kwa sababu message ni nyingi, lakini tunajibu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, muwe na siku njema, muwe na sherehe njema za siku ya wafanyakazi. Na wewe ambaye huna kazi sasa changamka, muujiza ni wewe, acha kusubiri nini? Muujiza. Wewe ndio miracle. You are the miracle. Toka nenda kapambane.